MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Hapo hapo katika hisia kuna story nadhani unakutana nazo, lakini unajua unapotaka kufanya maendeleo pia lazima kuna challenges nyingi zinakuwepo, na mara nyingi mtu anapotaka kufanikiwa kuna maneno huwa yanakuja kwamba utasikia sio yeye, kuna mtu nyuma kakopa, sijui kafanyaje, yani utasikia stories nyingi. Na at some point pia watu huwa hawaamini hustle za mtu labda yeye mwenyewe, lakini hizi stories mara nyingi zinakuwepo katika biashara yako ambayo unaifanya sasa hivi. Inafanya poa sana, inafanya vizuri sana mikoani huko, biashara inaenda, inasafiri, inaenda mbali sana, lakini inasemekana kuna mtu nyuma ambaye ni mfanyabiashara mkubwa, ana maduka kibao hapa town na nje ya town, ndo anasimamia hizi issue zote, na hata ile duka wewe unatumika tu kwa ajili ya kutengeneza hizo product cause you had this idea, lakini usimamizi na kila kitu ni wa kwake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hizi stories zina ukweli kiasi gani?
Story hazina ukweli. Na hata kama zingekuwa na ukweli, Ommy, si kila mtu anaweza kufanya kitu hata kama una support, si ndio?
Yeah.
Una support kubwa kiasi hiki, lakini we mwenyewe huwezi kufanya. Hakuna kitakachofanyaje, kitakachofanyika. Kwa sababu mimi tuseme ndo kioo sasa.
Yeah.
Ndo natumika kama kioo kuiuza ile Momo, si ndio? Kama mwenyewe sina jitihada ama juhudi, hakuna ambacho kinaweza kufanyaje, kinaweza kwenda. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye yuko behind Momo.
Oh yeah.
Yaani kwamba eti yeye ana mabiashara, yeye sijui ana manini, yeye ndo anaipeleka Momo, no.
Oh yeah.
Ila wakati naanza nilisapotiwa kwa sababu nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana.
Oh yeah.
Hela yangu, mtaji wangu wa kwanza mimi niliazima.
Oh yeah.
Yeah. Hiyo na admit na nakubali.
Kizazi sana. You admit that.
Yeah.
Cause watu wana connect na Fredy Vunja Bei. Ndo mtu ambaye alisupport since day one.
He's my good friend, Freddy. Alafu mimi na Freddy hatujawahi kudate. We are just friends. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo alihitajika kunisupport, alinisupport kama rafiki.
Oh yeah.
Yeah.
By then.
By then.
Kwa hiyo hana umiliki wala hausiki. It was just to support and stuff like that.
Alafu ni mtu ambaye ananisupport kwenye vitu vingi. Ana experience ya biashara.
Oh yeah.
Nikisema eti sijawahi kumpigia simu kumuuliza kwamba nina changamoto hii na hii na hii, nisaidie nafanya nini, nitakuwa ni muongo na mnafiki.
Yeah. Oh yeah.
Amekuwa akinisupport kimawazo, kiushauri.
Big time.
That's it. Big time.
Hizi stori za wewe kuwekwa naye katika picha ya kwamba mna date zinakukata?
Hapana, kwa sababu sio kweli. Yaani kitu kikikukata ni cha kweli. Hazinikati. Lakini pia Fredy anawekwa na watu wengi kwa sababu tayari ni mkaka ambaye ni mfanyabiashara mkubwa na tayari yuko ameenda mjini. Kwa hiyo ukionekana naye tu una date naye. Mimi au leo tukionekana hapa kwenye interview it's okay, lakini tukionekana tumekaa sehemu labda tunakunywa juice, tuna date.
Na hatujawahi kukutana nje ya mazingira ya kazi by the way.
Yeah, ndo nakwambia yani wabongo ndo wako hivyo. Yaani akipita labda sehemu labda tumesema tukutane tuongelee kitu fulani, tuna kazi fulani labda tuifanye.
Oh yeah.
Wakitukuta tu tuna glasi zetu za juice pale tuna date.
Glass kama hizi hapa hizi.
Yani hapo wamepitisha.
Oh yeah.
Yeah.
Yaani wape picha tu, story na caption, kila kitu vitaondoka hapo.
Wanazo wenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ushauri na ile support na kila kitu uliipata. So hii biashara yako ita expand zaidi, yani like kuna mikoa mingine utafika kama kwa ajili ya kuweka matawi and stuff like that.
Hayo ndo malengo yangu zaidi. Ni namuomba sana Mungu nifike mbali. Hata kama sio kusema kuweka maduka mikoani kwa sababu tayari nina agents na nini na nini.
Yeah.
Nifike mbali, nina malengo yangu natamani yafike yakue hapo ambapo mimi napahitaji.
Perfect. I like that.
Thank
Sasa hivi ukikaa na mwanao na the way unavyomwangalia na the way unavyomuona na hustle ambazo umepitia mpaka hapa ulipofika, na unasema jina la product zako umelipata kutoka kwa mtoto wako and stuff like that, ni moment gani ambayo huwa inakuja like are you proud of, like unajivunia so far kwa hatua hii ambayo umefika?
you. I'm so proud. Yaani nikimwangalia mtoto wangu nabakigi tu namshukuru Mungu. Naweza Yaani sijui nisemaje, lakini mtoto wangu ni mtu ambaye anachangia kwa asilimia nyingi sana hata mimi kuwa hapa.
Oh yeah.
Ananirudishaga step 3 nyuma kwenye kufanya vitu vingi vya kijinga. Yaani nikimfikiria
Wana drop vitu vingi.
vitu vingi sana.
I like that.
Namshukuru Mungu kwa kunipa yeye katika umri ambao amenipa.
Oh yeah. Oh yeah.
Pengine miaka yangu ya leo nilokuwa nayo nisingekuwa hapa nilipo pengine bila yeye. Kwa sababu hata kidogo.
You don't regret. Oh yeah.
Big time. Yaani mimi mwanangu ni mshikaji wangu.
Oh yeah.
Yaani big time. Yaani we talk na nini hivyo. Kwa hiyo yaani mtoto wangu ni kama mtu ambaye ananipush.
A big motivation kwako.
Yaani very big motivation kwa sababu kuna vitu sitamani akutane navyo. Kwa hiyo ananifanya nawaza njia nyingi za kuendelea ku keep life iende katika mazingira ambayo atakuwa safe.
Oh yeah.
Yeah.
Vitu gani ambavyo hutaki mwanao akutane navyo?
Vitu vingi siwezi kuexplain, lakini naomba tu Mungu amkuze kwenye maadili ambayo ni mazuri katika jamii yake atakayokuwa nayo, kwa sababu wale watakuja kuwa na generation yao tofauti.
Oh yeah.
Kwa katika hiyo generation yao awe mtoto ambaye ana nidhamu, awe anaendana na maadili. Yaani Mungu amweke, amtunze. Can't say much.
Mwanao.
Yeah.
Oh yeah. Unavyoongea hivi na kuelewa the way ambavyo una feel na emotions na kila kitu. Lakini pia hapo hapo unakuta kwamba we kwa sababu ni mzazi, kuna vitu vingi zaidi unamjua mwanao. Like ukimwona tu you can tell huyu mwanangu kuna interest ya vitu fulani.
Yeah.
Haraka haraka ukimwangalia unahisi sasa hivi anapendelea vitu gani ambavyo wengi akimwangalia mfano mtoto wa Joh Makini unajua anapenda football, like huyu ni mtoto ambaye direction yake labda baadaye football. Kuna watoto wengine wanapenda mziki, wengine wanapenda kucheza, kuna wengine wanapenda kuigiza and stuff like that. Mwanao ukimwangalia unamuona yuko katika upande gani?
I don't know, sio kwa vile nimekaa muda mrefu na mtoto wangu au yeye mwenyewe anapenda kuniangalia. Mtoto wangu anapenda ninachokifanya. Anasema akiwa mkubwa atakuwa na mafuta yake ataitwa Tessy.
Oh yeah.
Yeah.
Mnabadilishana majina.
Yeah, kwa hiyo anapenda ninachokifanya.
Oh yeah.
Sometimes anaweza akachukua zile Momo, unamchukua matangazo, anaongelea Momo, anajua kuchambua vizuri kabisa.
Wow.
Lakini apart from that mwenyewe anasemaga mimi nataka kuwa mwalimu, mara nyingine anataka kuwa rubani, kwa hiyo hapo haja balance. Yeah.
Kwa hiyo anacheza kwenye mwalimu.
Lakini kwa kumuona, kwa vitu ambavyo namuona anavifanya ni vitu ambavyo mara nyingi ananiona anavifanya. Kwa hiyo ndo maana najitahidi sana akutane na vitu vingi ambavyo vitakuwa vitu sahihi kwa maisha ya kwake baadaye.
Oh yeah. Oh yeah. So beauty products ndio idea ambayo unaikomalia sasa hivi, au pia kuna idea nyingine unafikiria kuja kuifanya?
Beauty. Yaani hata nikifanya kitu nitakuwa ndani ya beauty.
Beauty.
Beauty ina upana mkubwa, ina wigo mkubwa sana.
Oh yeah.
So kitu chochote ambacho nitakifanya kitaenda na beauty. In case ikitokea kitu kingine, kwa sababu tunaendelea kukua na ni opportunity ni nyingi, lakini kwa sasa nipo kwenye wigo wa beauty.
Upana, I mean upande wa beauty and stuff like that.
Yes.
Hiyo ni nzuri sana. Ukiangalia sasa hivi social media inavyoenda, kuna watu ambao wanafaidika na social media, like hao ni ma-influencers wanalipwa, lakini wengine kama wewe ambao wanatumia mitandao yao na umaarufu wao kupromote bidhaa zao, yetu wanapata kipato na wanaishi. Lakini kuna wengine wanatumia social media kwa ajili ya kutaka tu kutrend, kufanya vitu ambavyo sometime mieyusho naweza nikasema, na wengine wanakuja kwenye social media kwa ajili ya kutaka tu kuangalia maisha ya watu na kuwa mock watu, kwa kejeli and stuff like that. Unahisi social media itumike vipi ili iende kusaidia mabinti kama wewe ambao kwa umri mdogo wamekuwa na mtoto lakini umeweza kuitumia positive na tunaona impact yake, na vitu gani ambavyo havifai kwenye upande wa social media, kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza kwenye social media watu wangejitahidi kuweza kuelewa. Yaani waelewe kwamba kila ambaye yupo kwenye social media ni binadamu. Kila mtu ana interest zake. Kila mtu ana kile kitu ambacho anakipenda.
Yeah.
Wewe unaye comment kumwambia mwenzako vibaya, ukute una vitu kibao huyo unayemkomentia naye havipendi kutoka kwako. Ni vile tu hajapata chance ya kuviona.
Oh yeah.
Umenielewa? Alafu kitu kingine, hivi vitu vinaumiza sana watu. Vile hawawezi kujua wala hawawezi kuona.
Emotions zile.
Yes, zinaharibu akili, zinaharibu vitu vingi, lakini sisi sijui tumeumbwa tu ni wagumu, ni ngumu kuonyesha.
Yeah.
Lakini ukiangalia kwa wenzetu, mtu anakunywa sumu kwa ajili ya maneno ya mtandao.
Yeah, watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu hiyo.
Mtu anajiua kwa ajili, yes, kwa ajili. So sio kitu kizuri.
Yeah.
Yaani kama kwa kila mtu akasema na nafsi yake kwamba Instagram ikawa ni sehemu ya kushow love, basi wangetisha sana.
Oh yeah, hiyo ni strictly ku spread love.
Yeah. Na yes, na kuhusu Instagram, hata wenyewe ukiangalia Instagram, kila kitu wamekipa opportunity ya biashara. Wewe ukipost hata picha zako tu za kawaida mbili tatu, wanakwambia promote, hata kama sio biashara.
Yeah, very true.
Umenielewa? Kwa hiyo watu wengi wangeitumia Instagram katika wigo mkubwa.
Yeah.
Kuna vitu vingi. Unaweza ukawa una followers 500, lakini ukasponsor pale ukapata wateja.
Yeah.
Kwa sababu unalipia, yani unalipia ads.
I like that.
Lazima utapata wateja.
I like that.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo Instagram ni sehemu ambayo watu waitumie katika vitu vingi.
Maujanja hayo.
Yaani unamkuta mtu ana followers labda 200,000, ana laki, anatukana watu.
Yeah.
Naandika macaption marefu, ma hashtag kibao. Why? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nakaaga na viangaliaga Instagram afu naachana navyo. Kwa hiyo watu tujitahidi sana kutumia Instagram zetu katika nyanja tofauti tofauti.
Oh yeah.
Yeah.
Ni comment gani ilishawahi kuja IG ikakukata sana, yani ikakutoa kwenye mood kabisa?
Sometimes na turn off comment. Alafu nina muda mrefu sana na post biashara kama miaka 2. Naelekea miaka 3. Kwa hiyo mimi naweza nikapost picha ikawa na comment 15. Kwa hiyo mambo ya comment yani nimeachana nayo muda mrefu hata sikumbuki.
Yeah, anasema comment ipi ishawahi kutokea nikakutoa kwenye mood kabisa?
Kama sikumbuki yani, sikumbuki kwa sababu nimepunguza comment nyingi mbaya.
Yeah. Lakini ulishawahi kuunfollow watu, ulishawahi kublock watu sana tu?
Na kublock pia. Sana.
Na wakati hivi vitu vinaendelea by then again, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza hapa kwamba ukitumia vibaya inakuweka katika mazingira mabaya, na mtu hakujui tabia zako, hakujui emotions zako, anakuja anakuharibia mood. Ishawahi kutokea siku moja mtu akaongea kitu kikakuliza?
Hapana.
Haijawahi.
Sijawahi kulia.
Oh yeah. When was the last time umelia? Na nini kilikuliza?
Nimelia Friday. Yeah. Ni ujinga ulitokea ukaniliza. Siwezi kuelezea lakini last time nimelia Friday.
Friday.
Yeah.
Unaweza ukajaribu kutafuta namna nzuri ya kuielezea.
Hamna namna yoyote.
Oh yeah. Ni ujinga.
Yeah.
Oh yeah. Like how yani? Najaribu kuelewa ni.
Yani not ujinga exactly, nilifanya kitu nikajiona nimefanya ujinga. Yeah, nilifanya kitu kwa mtu ambaye kulikuwa kuna heshima kubwa katikati yetu. Nikafanya kitu ambacho nilijisikia vibaya.
You feel guilty.
Yes, yeah, I feel guilty.
Guilty, yeah.
So, yani big time.
Oh yeah.
Yeah.
Damn.
Kikanifanya tu nilie, lakini kilikuwa ni cha kijinga.
Oh, I like that.
Yeah.
Sasa hivi ukiangalia the way ambavyo vijana wengi wanapambana na maisha, kila mtu anajaribu kutaka kufanya kitu ambacho kinamuingizia kipato, lakini pia wapo ambao kama ambavyo unasema sometimes mtu anajisahau, na huyu mtu baadaye akija akijisahau, ile time ikishakuja ikiondoka, kuja kuipata it's too late and stuff like that. Unahisi katika umri ambao wewe upo na ndoto ambazo uko nazo na vitu ambavyo unataka kuachieve katika umri ambao uko nao, ni focus ipi ambayo vijana wanatakiwa waiwekeze sana? Yani vijana wawekeze sana kwenye vitu gani like right now kabla hiyo time haija expire?
Mimi siwezi kusema exactly waekeze kwenye nini, lakini waekeze kwenye kile ambacho wao wanakiamini. Yani kile ambacho unakiamini. Yani wewe Ommy uliamini kwenye hii podcast, umeinvest, ume nini.
Then go for it.
Yes.
Yeah.
Yani kile ambacho wanakiamini wao ndani yao, basi waekeze muda wao, akili na kila kitu.
Oh yeah.
Amna kitu ambacho kinakuwaga kikubwa tu boom. So kile kile kidogo ukikipa muda, ukiendelea, ukiacha kuogopa pia, ukiacha kukata tamaa, ukiacha kusikiza sikiza vitu vingi, ukiacha kutamani tamani vitu vingi, kwa sababu kwenye umri wetu tunakuwa tuna ile kutamani tamani kutaka kufanya vitu vingi.
Yeah.
Hiki hakijasimama, yes, hiki hakijasimama, umekiacha, umesikia kingine pembeni, unapoteza muda kwa sababu tunakuwa.
Au kuonekana unadaka kingine. Oh yeah.
Na kwenye hizi age zetu hapa 20 kuelekea 30 hapo 40 ndo miaka ya kukaza sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo wainvest kwenye, I mean waekeze sana kwenye ndoto zao, kwenye kile ambacho wanakiamini.
Oh yeah. Yeah.
Waekeze muda, akili, utulivu, yani vitu vingi.
Yeah.
Yeah.
Swala la entertainment sasa hivi haulipi nafasi kabisa. Ni kwa mfano let's say video kushoot and stuff like that za wasanii na nini. These are things ambavyo like ushaachana nazo way before.
Zamani sana kwa sababu mimi wakati Nilikuwaga nafanyaga kazi, kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, kuna mtu akaniona akaniambia like, you're so cute, utapendeza kushoot video na nini na nini. Zamani nikaendaga nikashutigi video ya Baraka. Zamani sana. Lakini baada ya kuja kuwa na baba mtoto wangu ndo niliachiaga hapo. Kwanza sio kitu ambacho nilikuwa la interested. Yani kwanza ile kwenda kukaa location, sijui mnakaa, sijui umevua, umevaa, ni kitu ambacho sijawahi kukiweza. Kwa hiyo nilivyokuja kukutana na baba mtoto wangu, nikaingia kwenye mahusiano hivyo, tukaendelea, kwa hiyo sikuendelea tena, na hata nilivyokuja kuachana na baba mtoto wangu sijawahi kufanya tena.
Sio interest at all.
At all.
Uigizaji?
Uigizaji pia hivyo hivyo. Mtito. Hata nataka kuongelea hiyo story leo, actually nimecheka.
Yeah.
Mtito aliniambia unaweza kuigiza, yani hivyo unavyochukua video zako, you can do it na nini. Kwa hiyo tukaongea, tukapeana pale hela, unajua hela.
Oh.
Kwa hiyo nikaa nimeingia, lakini sio kitu ambacho like naamka asubuhi eti naenda kushoot.
Sio moyo wako hauko.
Afu ukifika kule unajua location, sijui ukaa after shot, sijui unaona kama kaka hapa alivyotoa tu kitu nikamwambia nikikaa nimekaa. So yani ni mtu ambaye sio vitu ambavyo nakuwa napenda kuvifanya. Lakini haipo ya kwamba naigiza, ndio maana nimefanya tu ile moja, sijawahi kufanya tena.
Ile passion haipo.
Mimi kitu nikiona sikiwezi sirudi.
Hapo hapo.
Hapo hapo, yani sizungushi. Kwa hiyo nilivyofanya nikaona ni kama, alafu sasa tayari na biashara.
Oh yeah.
Kwa hiyo naona huku ndo nahitajika kuweka muda, ndio maana hapo nakomalia kusema kwamba of course vitu vingi vinatupa hela, lakini vitu ambavyo tunaona vinaweza kutufikisha sehemu fulani ni vitu ambavyo tuvitilie nguvu sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona okay, namaliza hii na focus kwenye jambo langu. So baada ya hapo nilivyomaliza, that's it, sikuendelea tena.
That's it. Oh yeah. Hata ila ikiwekwa tena.
Hata hela nikiwekewa hapo sifanyi.
Oh yeah.
Na nishawekewa.
Kwa hiyo mwanzo ulifanya for money.
Yeye nilikuwa na
Na unasema umeshawekewa tena hela nyingine.
nishawekewa, yes, mara nyingi sijawahi kukubali tena.
Haujiulizi mara mbili mbili kama uingie usiingie hivi na nini.
Yaani mimi naletwaga hadi dili mezani kwamba kuna dili hili hapa tufanye, lakini naona hili lita distract biashara yangu kwa sababu biashara yangu yenyewe inanihitaji na posti vitu vingi sana kwa siku kwa ajili ya Momo.
Yeah.
Unaona huyu mtu nitafanya naye kazi nitamkwaza. Kwa sababu hata Mtitu yenyewe tulipelekana mpaka sijui wapi, sijui mambo ya sana sana huko kushtakiana na nini, nikatajika kulipa hela nyingi sana, nikaambia basi okay, tutamaliza hizi kazi, hamna shida. Kwa hiyo sitaki tena kile kitu kesi, yani nilikuwa niko busy na mambo yangu, siwezi kwenda kushoot.
Ilikuwa ni kesi kabisa hiyo.
Ukifika kwenye kushoot labda unafika saa 5, unaweza kuanza kushoot saa 11. Alafu ukiangalia watu ambao wako around ni vitu ambavyo wamevizoea, yani wako cool.
Ni maisha yao.
Sasa mimi ni nakuaga na moto kwamba nimefika saa 5 mpaka saa 11 sijashoot.
Vipi, mbona hatushuti? Eh.
Kwa hiyo tulikuwa tunapishana pishana vitu vingi. Kwa hiyo nikamwambia hata wakati tumepelekwa pale mkataba pia ulikuwa umeisha. Kwa hiyo ikanisaidia pia. Kwa hiyo nikawapa muda kwamba ndani ya muda fulani tushoot tumalize.
Oh yeah.
Tusipomaliza we're done.
Oh yeah.
Yeah, lakini Mtitu ni mkubwa pia. Anaelewa vitu vingi. Hatukumaliza vibaya.
Oh yeah.
Yeah.
Hao wengine ukikutana nao hapo na madefender na manini ni shy kabisa. Ilikuwa imefika pabaya hiyo mpaka kuanza kufuatilia na
Lawrence, nitaka yeah, kwa sababu nilikuwa sitaki tena kwenda location.
yeah.
Nikaona
Ile mood lakini ilikata ya kwenda kushoot.
yeah.
Cause unaenda kushoot lakini kama hivyo unaona kwa kufosiana na nini, meshaenda meshapelekana mpaka vyombo vya sheria and stuff.
Kabisa. No, yani baada ya kupelekana hapo ndio maana nakwambia yule Mtitu ni mtu mzima au sijui ameshazoea kukutana na hivi vitu. Hata siku ambayo tumeshatoka kule like kama wiki kama siku 4-5 naenda kushoot tena.
Mmemali.
Yani nilivyofika alinichangamkia kama hatujatoka huko.
Kama akijatokea kitu.
So ilikuwa rahisi kuendelea.
Oh yeah.
Alafu na mimi nilikuwa tu nataka nifanye nimalize. Yeah.
Ili tena kuondoa ile msala and stuff like that.
Yes.
I like that. I think ukiangalia pia the way ambavyo sasa hivi entertainment industry inavyoendelea upande wa kwa mfano muziki, uigizaji, inaonekana pia kuna watu wengi wanakuja na wanafanya poa na inaonekana sasa hivi inalipa, na ndio maana nikakuuliza masuala ya uigizaji na vitu vya namna hiyo. Lakini pia kuna series ambazo zipo watu wanaigiza mara kwa mara, zinakuwa zinachezwa, zinaonekana pia, inaonekana ni zinalipa. Lakini pia hizi hizi platform ndo zinaweza zikamtengeneza mtu baadaye akaja akapata deals zingine kama influencer labda wa kitu fulani, kama balozi wa kitu fulani and stuff like that. Deals kama hizi zinakuja kwako?
Yeah.
Oh yeah.
Zinakuja ndo tunarudi pale pale. Biashara yangu ipo kwenye kukua.
Kwa hiyo ninaamini kwamba chochote ambacho labda hao wanaweza wakanipa, si ndio? Nikitia nguvu kubwa hapa, naweza nikakipata mara mbili. Kwa sababu mimi mwenyewe itafika hatua na brand, natafuta watu waje kuwa influencers kwa ajili ya brand yangu. Umeelewa? Kwa hiyo focus yangu mimi sijui binadamu tunatofautiana kwenye kuangalia, ama nimetoka kwenye kufocus kwenye hizi issues za kuwa influencer ama kufanya kitu fulani, nimeamua ni focus na hili. Umenielewa? Kwa sababu na posti hata 15 za Momo kwa siku.
Kwa siku? Oh yeah.
Imagine nikishachukua brand ya mtu mwingine na iwekaje wekaje hapo.
Unahamisha hiyo direction. Oh yeah.
Umenielewa? Kwa na disturb hata wateja, na disturb watu hawaelewi huyu ni Momo, huyu ni nini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nataka brand yangu ifike sehemu fulani. Yenyewe inaweza kwenda bila mimi. Hapo sasa naweza nikasema sasa hapa naweza nikajitune, nikarudi kwenye lifestyle fulani.
Oh yeah.
Lakini saizi brand yangu ni kitu ambacho kinanihitaji big time.
I like that.
Yeah.
Hii focus ni kubwa sana ambayo uko nayo, like unaongea vitu ambavyo like you are so determined, unajitambua sana mpaka unajua like dedication ya kitu ambacho unakisimamia.
Thank you.
Ratiba yako iko ngumu kiasi gani kwa wiki kusimamia biashara yako? Like asubuhi unaamka saa ngapi, jioni na nini, kuhakikisha kila kitu kinaenda poa?
Yaani mimi ni mtu ambaye saa 1, yani na alarm ya saa 12 na ya saa 1, ila alarm ya saa 12 waga na ignore. Ni alarm ambayo inanifanya tu kwamba kumekucha, yes.
Wengi wanairuka hiyo.
Kwa hiyo nilionaga nikiweka alarm mbili, sitaki kuvuka saa 1.
Yes.
Kwa hiyo alarm ya kwanza itani disturb, ya pili itaniamsha. Kwa hiyo mimi saa 1 lazima niwe macho. Kwa hiyo imekuwa kwenye maisha yangu kwa muda mrefu kiasi kwamba ikifika saa 1 mimi niko macho.
Uko macho yani.
Siwezi kulala. Umenielewa? Kwa hiyo nikiamka, nikianzia hapo nikiamka nitaangalia familia yangu. Kama kuna messages na nini nitaangalia, nitashukuru Mungu, vitu vingi nitafanya.
Yeah.
Itanichukua kama 1 hour. Saa 2 naanza kupost. Hiyo ni kazi yangu ambayo ninayo kila siku, napumzika Jumapili.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini kwa ofisini nina ofisi mbili. Kwa hiyo ina depend hiyo siku naamka na vibe la wapi. Na Kariakoo na Sinza.
Oh yeah.
Lakini mara nyingi sana nakuwa Sinza. Apart from that, ofisini kwangu kwanza ni sehemu ambayo kwanza unakutana na wateja. Afu kuhusu ngozi ni huduma unaitoa kwa mteja. Kwa mara nyingi inakuwa tu niko pale, unaongea na wateja, unasubiri mteja aingie, umuelekeze, unasubiri simu, uongee na mteja, umuelekeze. Kwa mara nyingi inakuwa nimetulia sana ofisini. Yaani naweza nikaa ukaniona online lakini ndo niko kazini. Umenielewa? Na uwaga pia najipa muda wa kupumzika.
Oh yeah.
Kama saizi nimejigia 2 weeks za kupumzika na kwa siingii ofisini kabisa. Yaani ukifika ofisini unakuwa unikuti, lakini kila kitu kinaenda.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye timu yako ndo kuna mtu ambaye anakuwa anasimamia kila kitu kinavyoenda.
Yes.
I like that. Ya kizazi sana hiyo. Sasa wakati uko busy na ofisi, mtoto unamwacha kwa muda mrefu sana au naye inakuwaje?
Thank you. Mtoto wangu kama ninavyokuambia mimi saa 12 naamka, mtoto wangu anaondoka saa 1. Asubuhi tunaonana, na mara nyingi naweza nikarudi nyumbani mchana kwa ajili yake sometimes. Sometimes narudi nimechoka, ila mara nyingi mi nawahi sana kutoka ofisini, yani saa 2 naweza nikamkuta yuko macho, ila ziko siku ambazo namkuta amelala.
Oh, kwa unamkuta bado yuko macho hajalala.
Lakini nikifika kitandani, yani nikisema kiss mami, yani ana turn around ananikiss, anaendelea kulala.
Oh really?
Kabisa ni katika kitu ambacho nikija kusema kuna mvutano wa damu, I don't know.
Una enjoy sana that bond.
Yes, yani nikifika kitandani nikimwambia kiss mami, yani naweza nikamwambia mara moja, mara mbili, ya tatu kakaamka kakakukisa afu kakaendelea kulala.
And that is something ambayo unaimiss in case kama ukiwa umechelewa.
Nikisafiri, ya mimi nikisafiri mwanangu ananiandikia hadi barua, "Mami, I miss you."
Okay, umesafiri. Oh really?
Yes.
Unazikuta ukirudi.
Natumiwa picha.
Okay.
Yeah.
Damn, I like that. Ya kizazi sana hiyo.
Thank you.
Sawa, so Tessy Chocolate, I think tumeongea mambo mengi sana leo kwenye The LilOmmy Podcast, na congratulations once again kwa mafanikio ambayo haya yanaonekana ya biashara yako.
Yeah. Thank you.
And actually this was the reason as to why leo nimekuita hapa tuongee, tumfahamu Tessy kwa upande mwingine na vitu ambavyo of course umekuwa unavifanya. Nadhani umekuja na idea nzuri sana na nadhani nawasaidia watu wengi. Naona product yako inaenda mikoa mbalimbali, agent wako kule wanafanya kazi nzuri sana. So keep doing what you do, endelea kufanya kile ambacho unakifanya, and kama una message yoyote ile ambayo unataka kushare na wateja wako actually, na pia your fans out there na anybody out there, A special message from you.
Namshukuru Mungu. Thank you. Yeah. Nachoweza kuambia ni kwamba wamekuwa watu wa nguvu sana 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 kwenye mapambano yangu, kwa sababu mashabiki zangu ndo hao walitano wakaja kwa wateja na bado wanakuja wanaongezeka na kuongezeka, so big thanks, yani nawashukuru sana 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 na nawaomba waendelee kunisupport.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Thanks.
Guys, appreciate kwa kuangalia interview hapa kali ya kizazi sana ya Tessy Chocolate kwenye The LilOmmy Podcast. Once again, subscribe hapo chini, gonga hiyo sehemu ya subscribe ili iwe kila mara unakuwa wa kwanza kupata interview mpya inapokuwa tumeiupload. Lakini pia gonga like, angusha comment, na pia unaweza ukashare interview hii hapa katika group zako za WhatsApp au katika social media zako kizazi kabisa. Alright, you gotta show some love. Signing out with the MVP, half man, half amazing Lil Ommy, the king of interviews. Until next time guys, holla at your boy. We made it.
Oh.
The Lil Ommy Podcast. Turn it